ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, ayuha almu'minun, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu leo hii upo katika furaha kubwa, furaha ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao aliufaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuufunga. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila yake Allah na rehma yake, basi kwa sababu hiyo wafurahi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih, kwamba yule mtu ambaye mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza wakati anapofuturu, na furaha ya pili pale ambapo atakutana na Mola wake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tupo katika furaha hii leo na ulimwengu upo katika furaha hii leo kusherehekea kukamilisha ibada kubwa ya mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza. Kwa hivyo tuwe katika furaha, tufahamu kwamba furaha hii ni furaha ya ibada. Hongera, pongezi kwa wale wote ambao waliutendea haki mwezi wa Ramadhani kwa kufunga na kusimama na kufanya yale mambo ambayo ya ihsan, yale mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Maneno ambayo yanatamkwa ulimwengu mzima hii leo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili na mumtukuze Allah kwa sababu ya kukuongozeni nyinyi. Allah ametuongoza kufanya ibada kubwa, tumeikamilisha hii leo. Furaha yetu ni kutamka maneno haya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ya Abdallah, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, anta abdun lillah, wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana wako. Allah alituamrisha tufunge, tukafunga kwa unyenyekevu, na leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufungue, tumefungua. Na ndiyo maana ikaja ikawa jambo hilo ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuonyesha utiifu, kuonyesha unyenyekevu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama kana qaula almu'minin idha du'u ila Allah liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wakati wote wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, husema tumesikia na tumetii. Ewe Mola wetu, tumesikia mwito wako wa kufunga, tumefunga. Ewe Mola wetu, tumesikia mwito wako wa kufungua, tumefungua. Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu, tukubalie dua zetu. Ya Abdallah, ya Abdallah, leo tupo katika furaha iliyokuwa kubwa kabisa, furaha ambayo tukionana tunapeana mikono, tukionana tunakumbatiana, tukionana tunafurahi, tunapeana bashasha ya kweli kabisa. Bashasha hii ndugu yangu katika imani, tuihamishe kutoka katika madhahiri ya nje, tuihamishe kutoka katika nyuso zetu, iingie katika mioyo yetu. Tusameheane, tusameheane wale ambao wenye magomvi kati yao, wale ambao wenye migogoro kati yao, wale ambao wenye matatizo kati yao. Ni fursa hii sasa tuitumie, furaha yetu ya nje ihame iingie katika mioyo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, ya kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomzidishia mtu yule ambaye, mja yule ambaye anasamehe, kuwa anamzidishia utukufu. Msamehe ndugu yako, msamehe jirani yako, msamehe rafiki yako, msamehe kila yule ambaye imetokea kati yako na yeye magomvi. Ndugu zangu katika imani, kuhamana Waislamu, kutozungumza, kutoongea, kupigana pande ni katika mambo ambayo Uislamu umeyaharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayaridu hadha wa ya'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u sahibahu bisalam. Si halali Islam kumuhama ndugu yake Muislam zaidi ya siku tatu, ikawa kila mmoja aongei na mwenzake, kila mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wao ni yule ambaye anamwanza mwenzake kumsalimia. Mwanze mwenzako kumsalimia. Badir alan, wewe uwe mtu wa mwanzo hivi sasa kutaka kusamehe, kutaka kumsamehe ndugu yako. Mvute ndugu yako kwenye msamaha. Kwa hakika wale ambao wanasameheana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe. Wale ambao wanarejesha mahusiano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungua kheri. Wa khairu yabda'u sahibahu bisalam, ni yule ambaye anamwanza ndugu yake katika kumtolea salamu. Ndugu yangu katika imani, jambo hili ni kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Jambo hili ni jambo ambalo limeenea kwa kiasi kikubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar, yoyote yule ambaye atakaye muhama ndugu yake bila sababu za msingi zaidi ya siku tatu, akawa amekufa, anaingia katika moto. Sione jambo rahisi, sione jambo jepesi kwamba wewe una ugomvi na ndugu yako, kwamba wewe una mgogoro na ndugu yako, kaona ni jambo rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa ni zaidi ya siku tatu, basi ufahamu utaingia katika moto, waliyadhu billah. Sikiliza hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inasisimua miili yetu tukiisikia katika swala hili la kuhamana, katika swala hili la kutengana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hajara akhahu sana fahuwa kasafki damihi, rawahu Abu Daudi wa sahahu al-Albani. Aliyemuhama ndugu yake mwaka mzima, haongei naye, hasemi naye, mtu huyo kama vile amemwaga damu ya ndugu yake. Maneno mazito ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali nayo kwa kiasi gani katika hali ya ulimwengu wetu huu tunaoishi? Katika kila watu 10 kuna wanaogombana, katika kila familia kuna matatizo na migongano, katika kila jamii kuna matatizo na migongano. Tuelewe haya hayatakiwi katika Uislamu na yamewekewa sheria kali ambayo tumeiona katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye bidii, tuzitengeneze nafsi zetu, tuzisuluhishe nafsi zetu, tusuluhishe jamii yetu iliyotengana. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya matatizo yaliyopo katika jamii, katika moja ya mambo ambayo yamekataza Uislamu na migongano ambayo imekataza Uislamu ni pale inapotokea mtoto kufikia wakati wa kugombana na mzazi wake, kugombana na baba yake, kugombana na mama yake. Hakika jambo hilo ni katika mambo mazito ambayo yapo katika jamii ya Kiislamu. Wewe mtoto, wewe kijana wa Kiislamu, elewa vyovyote atakavyokufanyia mzazi wako, vyovyote atakavyokuudhi mzazi wako, hatafikia maudhi yale ambayo uliomuudhi wakati anakulea. Rejea kwa baba yako, rejea kwa mama yako, rejea kwa mzazi wako, muombe msamaha. Hakika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko chini ya wazazi wawili, na pia ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zipo chini ya wazazi wawili. Ndugu yangu katika imani, tumeona mwamko mkubwa katika mwezi wa Ramadhan, vijana na wazee wakielekea katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakishindana katika kheri, wakishindana katika kusali, kutoa sadaka, kusimama visimamo vya usiku. Hakika jambo hili ni jambo lenye kufurahisha sana, ni jambo lenye kutia moyo sana, lakini maal asaf shadid, kwa masikitiko makubwa, ndugu zangu katika imani, nafsi hizi, nyoyo hizi za Waislamu zilizokuwa zimeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapoisha Ramadhan zinarejea nyuma na kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinarejea nyuma na kuacha kufanya mambo ya kheri. Wanyonge walikuwa na furaha kubwa katika mwezi huu, wasiokuwa na uwezo walikuwa na furaha kubwa katika mwezi huu, lakini unapoisha mwezi huu wa Ramadhan, basi machungu yao yanarejea tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuwe wacha Mungu wakati wote, alitutaka tushindane katika kheri wakati wote, kama tulivyokuwa tukishindana katika kheri mwezi wa Ramadhan, tushindane katika kheri baada ya mwezi wa Ramadhan. Waman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mat, waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Maneno mazito aliyasema Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pale alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wengine wakataka kurudi nyuma katika Uislamu, wakataka kuacha kufanya kheri, akawaambia aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad ameshakufa, na anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuhai wakati wote. Ndugu zangu katika imani, Ramadhan imeondoka. Waman kana yaabudu Ramadan fa inna Ramadan qad fata wa dhahab, waman kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun wa mawjud. Aliyekuwa anaiabudu Ramadhani baada yake ikawa ni ya Ramadhani tu, Ramadhani imeshaondoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuhai wakati wote, yuhai.
Tuzitengeneze nafsi zetu, tuziandae nafsi zetu, yale tuliyoyajenga katika mwezi wa Ramadhani, misingi tuliyoiweka katika mwezi wa Ramadhani ya ibada iliyotufikisha katika hatua kubwa, tusirudi nyuma. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, furaha ya Idi ni furaha ya ibada. Ibada ina masharti mawili ili ikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kuwe na ikhlas. Jambo la pili, iwe inaendana na mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tufurahi furaha hii kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yetu, mazungumzo yetu, katika mavazi yetu, katika vyakula vyetu na vinywaji vyetu, na hivyo hivyo katika maeneo yale ambayo tunayokwenda. Ni siku ya furaha, tufanye mambo ya kheri kwa sababu ni siku ya ibada. Tuwatembelee wagonjwa, tuwatembelee ndugu zetu, tule chakula kizuri kile kilicho halali, bila ya kumwaga mwaga, bila ya kufanya israfu yoyote. Ndugu zangu katika imani, nahusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika hali hii ya kuaga mwezi wa Ramadhani, tuwaangalie watoto wetu, tusiangalie familia zetu. Hakika ni jambo la kusikitisha kuona Waislamu siku ya Idi wakitoka, hasa kina mama na kina dada wa Kiislamu wakitoka wahunna mutabarrijat, wakiwa hawajavaa hijabu ya kisheria, wakitoka hali ya kuwa wakionyesha fitna katika jamii, wakiwa katika hali ambayo si katika hali ile ya Uislamu. Na wahusia akina mama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzidishe kutoa sadaka, tusimamie majumba yetu, tuwasimamie watoto wetu, tuhakikishe kwamba leo kama tulivyokuja hapa katika furaha hii tumeonyesha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale aliyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndivyo iwe hivyo hivyo katika siku yetu ya leo ya Idi na masiku yote yale ambayo tunafurahi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatina ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'a minhum wal amwat ya hayyu ya qayyum. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.